Kikawa ni kigeni katika masikio yako. Au umesahau kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka?
Naona umeanza kuwa na vijineno neno hivi kama vya mama yako. Inaonekana mnaonana sana siku hizi. Kaa kimya Lorenzo. Inatosha. Huwezi kunivunjia heshima mimi alafu nikakaa na kuangalia tu. Na nilishakwambia kama umechoka kukaa humu kwenye nyumba yangu, ondoka nenda katafute mji wako huko.
Okay, kwa hiyo mimi kukwambia ukweli unakuchoma kiasi kwamba mpaka una panic sasa hivi. Nilichokuwa najaribu kukwambia mimi ni kwamba hizi tabia ambazo wewe unaziona kutoka kwangu za mimi na mademu wangu nimezirithi kutoka kwako. Kwa hiyo wewe unavyonitukana mimi ni sawa unajitukana wewe mwenyewe. Alafu sijui una panic kitu gani mzee.
That's better.
Hivi kaka, ukusikiaga tena kuhusu Shami? Muda mrefu natamani siku zirudi nyuma.
Usinikumbushe kabisa kuhusu huyo mtu. Okay? Yaani utaniharibia siku yangu. Yaani sasa hivi utanitibua. Yaani wewe unatamani sana kumuona, lakini kwangu mimi natamani ingekuwa ni ndoto tu. Please.
Hivi Nama, kwa nini uwaga unapenda kuharibu habari wewe? Kwa hiyo unaona huu ni muda sahihi kabisa kuongelea hizo mambo ambazo unaziongea?
Kwa hiyo Shami ndio udhaifu wako? Derrick, naomba majibu please.
Baby, tumespend usiku wetu vizuri sana. Very beautiful. Yaani kweli unamruhusu Nama aharibu siku yetu ya leo? Calm down. Just achana nayo mambo, okay? Achana nayo, please.
Nasikia maumivu makali ndani ya moyo wangu. Naona kabisa naenda kumpoteza mwanaume wa maisha yangu. Kwa nini Derrick unanifanyia hivyo?
Nitarudia zaidi ya mara 16,500 kwamba I love you na hakuna mtu wala kitu chochote kinachoweza kutenganisha mimi na wewe. Hakuna.
Na pia anaweza hata kukupiga. Na mimi ndoa yenu jinsi ambavyo naona inaenda, yaani dalili zote zinaonekana. Yaani yule mwanaume anaonekana kabisa hakupendi. Sasa wewe ni bora ukachukua hatua mapema.
Gasto, naomba usimuongelee mwanaume wangu vibaya tena mbele ya macho yangu. Unajua hiyo ni dharau eh? Alafu mimi siko tayari kuliona hilo. Sawa. Kama umekosa kitu cha kuongea, ni bora ukakaa kimya kuliko kutoa kashfa kwa mwanaume ambaye mimi namthamini sana kwenye maisha yangu. Alafu naona muda kukaa naye hapo umeshaisha. Ngoja mimi niende.
Ah, okay, babe, babe, babe. Subiri basi. Hatujamalizia kuongea kuhusu swala la kufungulia branch nyingine. Au hutaki support yangu baby?
Umeniudhi sana Gasto. Na sidhani kama naweza nikaongea chochote kwa muda huu. Labda ujaribu next time. Niko kwenye mood nzuri.
Ah, baby, baby.
Karma,